Saseni watu wangu, so natumai mko poa. So mi niko poa sana. So nimekuja kuongelesha this type of people na nikwambie kama wewe you are among this type of people, we hautai make it in this life. I'm telling you until you change. Unajua niliwaambia kuto make it ama ku make it something sometimes si ati hata ni nature ama ni Mungu hajakukutanisha na baraka zako, but how is God gonna kukutanisha na baraka zako if at all you are this type of a person? So there are this type of people walijaribu kitu ikafail, so wao hawajaitakia wengine wa succeed in that thing. So unaona, a good example, kuna mtu alijaribu ndoa maybe ikashindikana, so yeye furaha yake ni kuona ndoa ya wengine inavujika so that kama yake unaona, so that I feel ni kila mtu ndoa inavujika siku hizi, eh? Kama comment ingine nimeona hapo, dem alikuwa ana comment some of the things about her husband, blah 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 blah, mambo yenye alikuwa anadhania ni red flag but ikaturn out haikuwa red flag na wakawana. So mama mwingine hapo ana comment ati, "Oh, we are just giving you tunakupatia muda kidogo, unajaribu kujijustify hapa, tutakuona." Unaona? So at the end of the day unakuta mtu kama hiyo ni mtu ambaye ako bitter because maybe alijaribu yake ikafail. So ndo maana anawishia a stranger in TikTok trying to post something to educate people in her own way. So unakuta watu kama hao ni bitter sana. So if at all wewe ni yule mtu ulijaribu kitu kama marriage ikafail, sasa unatakia kila mwingine afail ili kuwe ni kama ni kikundi mumefail nyinyi wote, jua wewe hakuna siku hata Mungu atai kubariki na second chance ya mtu mwingine. Wewe yako utaishi hivyo na mabitter heart ni hivyo. Another thing ni kama biashara. Kuna watu walijaribu certain type of business ikafail, unaona? So those type of people wanafurahiaga wakati wanaona watu wengine wanafail na biashara. Wewe kama ulijaribu mambo na biashara ikashindikana na umesikia mtu mwingine anataka kujaribu biashara, either ikuwe ni the same ama different, mbona ukuwe yule gatekeeper, eh? Unaanza kumwambia, "Hey, biashara siku hizi zimeharibika na hii serikali ya Kasongo ama hii serikali sijui ya nani, ya Trump, ya nani, siku hizi mambo imeharibika sana." Mbona ukuwe gatekeeper, manze? Mimi ngoja nikwambie, badala ya ukaisha huyo mtu, mwambie, "Mimi nilikuwa na the same business, kwangu ilinienda hivi na hivi. These are the lesson nililearn and these are the challenges niliface." By that time utapatia huyo mtu a room to make a decision. Usimumekie decision ama usikue kama unaegemea mabaya ya kitu sana juu wewe ulijaribu. So unafanya huyo mtu afeel ni kama hataki kujaribu hiyo nafasi. Same case na biashara. Kama ulijaribu biashara ikafail, kubali tu wewe ilifail kwako, labda hauko umebarikiwa in that side. Mtu mwingine akikuja ukisikia mtu mwingine anafungua biashara ama ameshafungua biashara, either ikuwe ni the same, acha kukuwa gatekeeper kumuongelelea negative about it, right? Kila watu hawafanani. Yaweza kuwa kwako kitu ilifail, lakini kwa mwingine haikufail. Same case na kujaribu machances za kwenda abroad. Watu wengine walienda wakajaribu mavisa wakanyimwa, so wao wanafurahiaga wakisikia mtu mwingine ameenda. Kwanza watu kama hao, ngoja nikwambie, kwanza wakisikia mabeshte zao, na hao ni kama wachawi, kwanza wanafurahiaga wakati anajua, kwanza wakisikia mabeshte wao wamejaribu the same thing wamefail, wanafurahia sana so that they can be the same group. Kwanza kama wewe uko na marafiki wenye wakisikia ulienda ukajaribu kitu ukafail, manze, ngoja nikwambie, hao hauna marafiki hapo, wakati them short na uende mbali sana na hao watu, because hao watu ni kama wachawi juu walienda wakafail. Sasa hao ni watu wenye kitu kibaya kikienda kiwahappenie, they gonna make sure wamejaribu vile that thing gonna come to you so that nyinyi wote mko in the same category. Hata shule tulikuwa tunaona watu kama hao, ati mtu akishikwa na makosa na mwalimu apigwa, anataka hata beshte yake naye ashikwe na makosa hapa. Hakuna kitu kama joke. In fact, kama kuna joke kama hiyo yenye ati beshte yako ama mtu wenu anaweza taka wewe uende ufail either in relationship, business, mambo na visa na anything in this life, huyo sio rafiki, huyo ni adui mwenye amejiweka ngozi ya kondoo kama ni rafiki. Huyo ni mtu mbaya sana, hata anaweza kuua, unaona, ama anaweza kutegea kuwekea mitego ili uanguke so that aishi kufurahia ndani yake. So in short, in this life, kama ulijaribu kitu ika fail among those vitu nimesema ama hata zingine katika maisha, for God to bless you, you need to heal first. Watu wengi wanaishi hawajai heal. By the way, watu wengi hawajai heal. Walijaribu kitu, either hizo vitu nimetaja zikafail ama zingine zenye sijataja, so wameishi in that hiyo shimo la watu wenye walifanya nini, wenye wameshindwa. So wanafurahia wakiona watu wengine wakijoin in their circle, wako hiyo circle ya watu wenye wameshindwa, so wanafurahia. So hakuna venye wewe utatoka kwenye hiyo circle until you change your mind. Kitu ya kwanza ni heal. Apart from heal, hakuna venye, ngoja nikwambie, hauwezi heal.
Na hauwezi make it until you heal. Na kuheal ni yenye unasema okay, kitu nilijaribu ikafanyika, kulienda venye kulienda. Kama haukukufa na kama ulitoka ukiwa safe na ukiwa okay, ukiwa uhai, so wewe sema yalitendeka yale yalitendeka, maji yalimwagika hayazoreki, lakini Mungu naomba unipe nafasi nyingi na siwezi taka mtu mwingine. By the way, mambo mengine hata usikai wishia adui yako afanye nini, ayapitie. Usikuwe wewe mtu mwenye usikae wishia manze, usikae wishia hata anybody. Mambo mengine watu wanajaribigi wanashindwa, so wanafurahia watu wengine wakishindwa manze, sio poa. Na God hawezi kubless hata siku moja. God hakuna siku atai bless mtu mwenye ana wish downfall ya watu wengine, never never. Labda huyo ni Mungu, ni Jehova Wanyonyi, lakini sio the same God mwenye mimi najua. Hata watu kama sisi unaona tukibarikiwa, si ati hatujapitia. Kuna watu tumepitia maneno, tumepitia mavitu, watu tumepitia hata watu wengine wetu kutotusaidia in this life, but hatukukaa pale tuanze kusema hii mtu fulani wetu hajai tusaidia, ni bure sana, ni nini kuwaongea. Hiyo yote God hata tubariki, tuliheal tukasema God unajua aje fulani fulani hakutusaidia yeye, ni sawa tu, pesa ni zake, ndio nafasi ni zake. Sisi tegemeo letu ni wewe Mungu. Kama ungetaka atusaidie Mungu ungemguza atusaidie, lakini juu huku mguza atusaidie, tunajua uko na mpango mwema na umetuandalia mtu mwingine yeyote wherever ako hii dunia aweze kufeel that gap ya huyo mtu tulikuwa tunadhania ataweza kufanya nini, ataweza kususu. Hiyo ndio approach ya katika maisha. Ulijaribu kitu ikafail, ambia Mungu ni asante, kulienda kwenye kulienda. Iwe ni mpango wako, iwe ni mimi nilijipeleka bila kukuconsult wewe Mungu, but mambo yalishatendeka. So Mungu naomba kusikuwe na mtu mwingine mwenye atapitia the same thing mimi nimepitia. Na pia Mungu naomba kama nitapata kibali mbele zako, unipe nafasi ya pili. Mungu wetu ni mwenye huruma na God ataweza kukupatia double chance. Otherwise kama wewe utabaki katika zile ma regrets, katika zile sako ya kuishi kutakia wengine mabaya, hakuna siku wewe utaai succeed. Na hii ngoja nikwambie, hii inafaa hata nyinyi mnaweza kuombea juu wazazi wengine wanaweza fanya watoto wao wasibarikiwe. Wewe mzazi wako, mama yako aliona mtoto wa fulani amejegea mama yake, akasikia wivu ndani yake hadi akaongea mabaya kuhusu huyo mtoto. So na wewe uko pale Nairobi ukistruggle kupambana na maisha, ama uko Gulf ama uko America ama uko wapi, kumbe mamako ni kama mchawi. Sio mchawi ati yule anaendea maneno yake yenye anasikia wivu ndani yake juu ya mtoto wa fulani. So wewe naye Mungu unadhania atakubariki wewe. Unajua milango zingine zinakuwaga zimefungwa from the source. Ngoja nikwambie, milango zingine zinakuwaga wazazi wetu wanaweza fanya tusibarikiwe. I'm telling the truth until upate understanding na hekima ya Mungu kukatana na vifungo kama hizo na marana kama hayo. Kwa nini? Niambie the way Mungu atabariki mtoto wa mtu kama mamake, ama niambie venye Mungu atakubariki wewe kama mzazi wako analaani watoto wa mama mwingine. Niambie the whole point Mungu atakubariki. Unajua at the end of the day utakuta unalipia nini? Unalipia dhambi ya mama yako ama mzazi wako. Jua Mungu atasema kama huyu mzazi anatakia watoto wengine mabaya wakufe, ama alisikia wivu juu walijenga ama walisaidia kwao, mbona mimi nimbarikie watoto wake? Hakuna venye Mungu atakubarikia watoto wake. So wewe unaamka kila siku unapambana, unafanya nini, unafanya kila jitihada, kumbe milango yako imefungwa juu mamako ndiye alienda akatamka maneno mabaya juu ya watoto wengine, naye Mungu akafunga yako, at least mamako. Unaona? So ndio maana ukipata hekima ya Mungu kama mimi nilisema chochote wazazi wangu walifanya Mungu mabaya, naomba uwasamehe, na hiyo haiko ndani yangu. Mimi nikajitenganisha na madhabahu ya kwetu. Mimi nikasema napigana kama mimi individual, makosa yangu mimi niadhibu mimi, lakini si makosa yenye wazazi wangu walitenda ukuja uniadhibu. Kama wazazi wangu kuna maneno walifanya, kama generation yangu kuna mambo yalitendeka, Mungu naomba hao ni hao, mimi siwajui, labda hata walikufa ama wengine bado wanaishi, hiyo ni yao Mungu. Mimi kama mimi nilizaliwa nikiwa kiumbe innocent, nikakua nikafanya nini, afadhali Mungu unipunish yale mimi nimetenda, ila si ya wale wazazi wametenda. Hiyo nimejikatanisha na nini? Nimejikatanisha na hizo nira za nini na ngome za shetani zenye ziko related na familia yangu. Kama kuna mahali kulikuwa kumesemekana katika familia yangu hawatu wataifika, Mungu mimi nimejikatanisha na hizo nira, nimejiunganisha na damu ya Yesu Kristo, na mimi ni mwana wa Mungu na mtoto wa Mungu, na mimi nitapanda milima nitakwea milima na nitaenda mbali zaidi zaidi ya yote. So at the end of the day ukijikatanisha na hizo manira za familia zenu, kwa hivyo kama kuna vifungo ziko related na hiyo familia, utaweza kushinda na utaweza.